Halikupeleki mbinguni. Jina la Ukristo halikupeleki mbinguni. Jina la dini halikupeleki kwa Bwana. Jina la Waislamu halikupeleki kwa Bwana. Jina la Ukristo halikupeleki kwa Bwana. Jina la Maria halikupeleki kwa Bwana. Sikia, halikupeleki mbinguni. Sikiliza, kitu ambacho kitakachopeleka mbinguni ni kumpenda Kristo na kushika amri zake, ni kumpenda Mungu na kushika amri zake. Ndipo Roho wa Bwana atakuja kwako, ndipo Roho wa Bwana atakukumbusha nyakati tulizo nazo. Sikia, rejea kwenye msalaba, toka kwenye injili za uongo ambazo zikufundishi kweli, ambazo hazikuambii ukweli ya kwamba parapanda idalia, ya kwamba jichujeni, ya kwamba angalieni mambo mnayofanya, ya kuwa kwa kuwa mko ndani ya makanisa bado mnafanya ujinga. Sikia, Bwana anasema rejeeni. Bwana anasema rejeeni. Kama ni kijana unahitaji kumtumikia Bwana, kama huoni kabisa nguvu na roho inayokusukuma uache dhambi huoni, tafuta mahali panapoabudiwa Mungu wa kweli, tafuta mahali panapoabudiwa Mungu wa kweli. Sikia nikwambie, Mungu wa kweli ukimpata yeye, kazi yake ni kukufanya kuwa mtakatifu. Kazi yake ni kukusukuma utoke kwenye uovu, utoke kwenye umbea. Ndipo furaha ya Bwana, ndipo Roho Mtakatifu anaweza kukaa. Turudie, anasemaje? 17. Ndiye Roho wa kweli, Roho wa kweli ambaye unashika neno lake. Roho wa kweli na atakuwa utende kweli. Maana yake kuna maandiko anasema katika Tito, wanasema ya kwamba wanamjua Bwana, lakini kwa matendo yao wanamkana Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia habari za Kristo, lakini tembea ndani ya neno, lakini zama ndani ya neno, ndipo kuna uzima, ndipo parapanda itakapolia unaweza mlaki Bwana mawinguni. Na wakati umefika karibu, na wakati umefika karibu, tutapasa sauti kama vile ilivyokuwa kwa mitume, kama vile ilivyokuwa kwa mitume, kama vile ilivyokuwa kwa manabii. Walisimamia kweli, wakawaambia watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acheni injili za uongo. Kwa hiyo tokeni kwenye injili za uongo. Injili zipimeni kwenye maandiko. Injili ya kweli inaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekimbilia kwa injili za uongo, wamekimbilia kwenye ile kanisa leo mama nimelizungumza kila siku. Halikuambii ukweli, halikuambii tengeneza na Bwana. Ukisikia injili kama hizo achana nazo. Ukisikia injili zinahalalisha dhambi achana hizo injili. Injili ya kweli ni moja tu. Injili kama tunataka kulinusuru kanisa, wachungaji tuzichunguze tunahubiri nini. Nataka niseme jumbe mmoja ambao ninakwenda kuacha. Nitazungumza na kanisa. Njia ya kweli ni Kristo pekee. Kwingine utakaposikia wanafundisha habari ya tofauti kwamba njia ni Yesu, hiyo sio injili. Injili ya kweli, njia ya kweli ili uweze kuingia mbinguni ni jina la Yesu pekee. Uweze ukafika kwa Baba pasipo kupitia kwa huyu Bwana ambaye kwa kupigwa kwake kwenye Isaya inasema sisi tumepona, ambaye kwa kupigwa kwake anasema sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18 anasemaje? Sitawaacha ninyi sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaoniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Maana yake na sisi tutakuwa hai. Badilisheni injili wachungaji, badilisheni injili hiyo. Injili ya kweli ni Yesu Kristo. Nisome Wakolosai nikuache, nisome Wakolosai niache, nisome Wakolosai nikuache kabisa mpendo, nisome Wakolosai nikuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome Wakolosai nipate kukuacha mpendwa, na Roho wa Bwana akusaidie. Wakolosai 3 mstari wa kwanza anasema, basi mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo ninasema na wachungaji, ninasema na viongozi wa kanisa, badilisheni injili hiyo, fikirineni mambo ya ufalme tu, waambieni watu habari ya ufalme tu, maana huko ndiko Baba alipo. Mkiwaambia watu mambo ya duniani, wanasahau huyu Yesu yuko wapi, wanasahau hii njia iko wapi. Kumbe njia ya kweli iko juu mbinguni. Kwa hiyo lazima tubadilishe maombi, kwa hiyo lazima tubadilishe injili. Kwa hiyo tuwe na injili ya toba, tuwe na injili moja ambayo tumeachiwa, injili ya matengenezo, injili ya matengenezo ambayo inamleta Bwana. Maana yake ni wakati Bwana anachuja wateule sahihi. Lazima tubadilishe injili, tuwe na injili ya kuyatafuta kule aliko. Ameketi kwenye mkono wa Baba yake wa kuume. Anasema anarudi tena, anasema atakuja akatukaribishe kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tutapoyafikiria dunia, ulimwengu huu, maana yake kuna mtu wa chini kule. Tunapofanya misingi ya uongo, tutakapoyabezi mambo ya duniani, tutakapobezi na injili za kubarikiwa, maana yake tunaelekea huku chini. Kuna jamaa mwingine yuko ambaye alitupwa na Yesu Kristo, ambao ni Ibilisi. Sikia anasemaje, anasemaje hapa mstari wa pili: yafikirieni yafikirio, myafikiri yaliyo juu, sio katika chini. Ngoja tusome vizuri hapa, tuanze moja kabisa. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyoko chini. Kwa maana mlikufa na uhai wenu mmefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nne, Kristo atakapofunuliwa aliye hai, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu wake. Mungu awabariki sana, niwatamkie neema. Kama unahitaji kumpokea Bwana, ziko namba za simu hapo tutaziweka upate kuokolewa tena. Kama unahitaji utoke kwenye vifungo vya dhambi, una kiu kabisa ya kumtafuta Bwana, lakini haujapata kiongozi ambaye atakufanya kuwa karibu na Mungu, atakueleza habari za ufalme, atakueleza habari za kusogea karibu na Bwana, utapata maelezo hapa. Zitubu dhambi leo, Bwana anakuhitaji tena. Gaili uovu, gaili uovu, Bwana anakuita. Tuko ukingoni katika nyakati za mwisho. Tambua majira tuliyo nayo, uharibifu unaendelea. Sauti ya Bwana inaita, sauti ya Bwana inawaita wachungaji, sauti ya Bwana inasema, Sauli, Sauli waniuzi. Anasema badilisha injili, anasema hubiri injili ya matengenezo, anasema hubiri injili ya toba, anasema hubiri ya kwamba ufalme wa mbinguni unakuja. Ninasema na wachungaji hapa, ninasema na maaskofu hapa, ninasema na mitume na wachungaji na makanisa mbalimbali, ninasema na Waromani, ninasema na kila kanisa, ninasema na Wasabato, tengenezeni, rejeni katika injili ya kweli, rejeni katika injili ya kweli ambao mlikuwa nayo mkihubiri. Lakini kwa sasa kumekuwa na waganga, kumeruhusiwa mtu aende kwa waganga. Kanisa limeongozwa na dawa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kweli, kanisa la Kisabato limekuwa na dawa ndani. Wanasema ya kwamba jisaidie na Bwana atakusaidia. Nuru na giza liwezi kuchangamana. Rejea katika mafundisho ya kweli ambapo Yesu Kristo alimekuagiza. Rejea katika misingi ya kweli. TAG, rejea katika mafundisho ya kweli. Kanisa ambalo limeachwa na wakina Kulola, rejeeni katika misingi ya kweli. Bwana anarudi parapanda idalia, anasema kila mmoja atamlipa kadri ya matendo yake aliyofanya. Waambie watu ukweli, wewe utakuwa umenawa. Njia ya kweli ni hii hapa. Njia ya kweli, mwana kondoo unayefundisha katika kanisa. Njia ya kweli ni mtu akufundishe neno la uzima. Njia ya kweli mtu akukemee dhambi uziache. Mtu wa kweli akuambie ukweli ya kwamba rafiki yangu, usipoacha hii dhambi utakufa. Usipoacha hii dhambi ni jehanamu inakuhusu. Ndiyo injili ya kweli inakwambia mtu ukweli. Sikiliza rafiki yangu. Tofauti na hapo watu wanaingia mikenge. Sikia pamoja na mchungaji wako jinsi alivyo, usimtazame kabisa. Tazama msalaba, tazama maandiko yanasemaje kwa habari ya injili, tazama maandiko yanasemaje kwa habari ya kuja kwa Yesu. Tuombaje?
Tutembee mazingira gani? Tukaekaeje kwa habari ya kuja kwa Yesu katika nyakati hizi? Usimtazame nabii, usimtazame kuhani. Sikiliza, soma maandiko, anakuambiaje kwa majira tulio nayo, kwa wakati tulio nao. Giza limeifunika dunia. Sikiliza mwana wa Mungu, tambua majira tulio nayo, rejea katika msalaba. Nikutamkie neema. Wewe unahitaji kumpokea Bwana, kuna namba zinapita hapo, utasema pamoja na sisi, na Yesu bado anakuhitaji. Wewe mama unayesubiri bado, Yesu anasema ninapohitimisha maombi haya, anakusubiri zitubu dhambi zako, anakusubiri binti ziache dhambi, maana mfalme anarudi. Nikutamkie neema. Funga macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa watazamaji wako. Nakushukuru Bwana kwa vijana, wana na binti za Mungu hawa, kondoo zako Bwana Yesu. Ninaomba wote wanaozidi kusapoti injili hii na kuipeleka mbele na kushare zaidi, Bwana usiwapungukie, ukawabariki na wakatambue majira tulio nayo. Mimi nimepasa sauti yangu kama ulivyoniagiza, maana yake nitakuwa nimenawa. Watu wachague njia watakapoiendea, wakitaka kwenda mkono wa kuume waende, wakitaka mkono wa kushoto waende, lakini nitakuwa nimenawa, sitadaiwa damu zao mikononi mwao. Yesu Kristo, ninaomba neema yako sasa ipate kuwajalia na kufunika walio wagonjwa wapokee uzima, wanao mahitaji ya kazi wapate kazi, wanaohitaji kutumikia Bwana, fungua milango, uwakutanishe na watumishi wa kweli ili waweze kuingia mbinguni. Nikutamkie neema na baraka. Amen.